Kauli ya chama Chadema ya Samia must go imekuwa ni kauli ambayo sasa imekuwa hii tunaweza kusema kama ni siasa kali jamani, yani kwa viongozi kama Mheshimiwa Lissu, lakini pia na Mheshimiwa pia Freeman Aikael Mbowe ni mwenyekiti wa chama Chadema, yani kwa kauli nzito, kauli ya kishujaa ambayo inafanya Watanzania wengi waweze kuona chuki baina ya viongozi wa chama Chadema na kiongozi wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Bila shaka hatujaona kile kibaya ama ubaya mkubwa ambao umeweza kufanywa na Dr. Samia mpaka ifikia wakati wa kusema kwamba Samia must go. Ni kauli ambayo sio nzuri na ni kauli ambayo inaleta hitilafu na pia inaleta taharuki kubwa kabisa katika taifa letu la Tanzania, na ndio maana kwa asilimia kubwa kabisa kwamba yani inabidi viongozi wa chama husika waweze kukaa na kujitafakari kabla ya kuzungumza yale ambayo wamekuwa wakiyasema kuhusiana na Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba eti must go, yani lazima aondoke, yani aachie ngazi katika taifa la Tanzania. Sidhani kama ni sahihi kwa mapema hivi ambavyo tunajua kabisa kwamba yani ameweza kufanya jitihada kubwa, ustahimilivu hali juu kabisa, yani she deserve kuwa a better leader as always Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini imekuwa ni suddenly, yani wanachama kutokea katika chama Chadema wamekuwa wakiona madhaifu tu kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na imekuwa yani mpaka inafikia hatua yani inakera. Hii sasa kali jamani, ndugu wanachadema, lakini pia na wale wote ambao wamekuwa wakisapoti kauli ya Dr. Samia Suluhu Hassan must go. Sio kauli nzuri, sio kauli ambayo ya kufanya nchi yetu endelee kuwa na amani, bali ni kauli ambayo inaleta taharuki, lakini pia inaleta utofauti katika taifa letu la Tanzania, tena kipindi ambacho tunaelekea katika kipindi cha uchaguzi mkuu. Yote kwa yote, kama kawaida, hii ni Hatuboy Media, tukutane kwenye comment.